Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man nasiya salata alayya, yule mwenye kusahau kuniswalia mimi, khatia tarika aljanna, huyu amepotea njia ya kwenda peponi. Ndugu zangu katika imani, kusahau hapa maana yake ni kuacha kufanya uvivu katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na twatakiwa tufahamu, unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna manufaa kwako, kuna fadhila kwako, kwa sababu ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala hukuswalia wewe mara 10. Na tutizame kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haya ni maombi, hii ni dua. Unaposema Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad, maanake wewe umemwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah, Allah amswalie, Allah ampe amani, Allah ampe baraka. Sasa unapovifanya vitu hivi, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anakupa wewe baraka mara 10, anakupa amani mara 10, anakuswalia mara 10. Kwa hiyo utaona hii ni neema ambayo wewe mwenyewe unaipata, na ndio maana ukaambiwa ni wepesi wa kwenda peponi. Na unapoacha kulifanya jambo hili, unakuwa wewe mwenyewe umepotea njia ya kwenda peponi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.